Moja kati ya habari kubwa ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa anatumikia adhabu ya kufungiwa miaka 2 kujihusisha na soka sambamba na kupigwa faini ya shilingi milioni 10. Haji Manara bwana, katika kipindi kifupi alionekana ameoa wake wawili tofauti. Wengi wakataka kujua kwamba ameacha mke mwingine mpaka kuoa mwingine au ameoa wote, lakini baadaye aliweka wazi kwamba na kusema kwamba yeye ameamua kuoa wake wawili kama ambavyo kwa sababu dini yake inamruhusu, na wengi wakataka kujua yule wa kwanza aliolewa ameenda wapi? Maswali yakawa mengi, au amemwacha, ameamua asiseme kwa public. So leo kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram amewakutanisha wake zake wawili ambao ameoa karibuni karibuni, yani hawakuachana miezi mingi sana. Mara kwanza alionekana amemuoa Rubina bin Salum, lakini baadaye akaonekana amemuoa Rushaina, so ikawa gumzo. So leo kwa mara ya kwanza amewaonesha au amewakutanisha kwa pamoja public, na inaonekana alikuwa ametoka nao dina katika hoteli ya Hyatt Regency. Manara ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram wakiwa wake zake wote wawili pamoja na yeye na kuandika ujumbe ufuatao: Siku kubwa sana kwangu na kwa wake zangu wapendwa, baada ya kula chakula cha pamoja usiku huu Hyatt Kempinski was superb dinner, na sasa tunakwenda kujenga familia. King Bugatti na Rubina bin Salum na Rushaina, tunawatakia usiku mwema. Mipicha picha na video nyingi kesho inshallah. Diamond Platnumz akaja akanani na sisitizaje, niko njiani baba, yani akiashiria kwamba yuko njiani kuoa baada ya kumwona Haji Manara ameoa na anaonekana akiwa na amani pamoja na wake zake. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mrondo, producer wangu ni Edwin TZA.